Awamu ya tano, na hili nataka niwaeleze ndugu zangu wa Korogwe, tumejipanga kufanya mabadiliko ya kweli katika mkoa wa Tanga. Ninyi mtakumbuka tumeanza kufufua baadhi ya miradi mikubwa katika mkoa huu. Wameeleza waliotangulia, hata treni ilikuwa haipiti na kufika Tanga na Korogwe. Tulipoingia madarakani tumeamua kuifufua upya. Wananchi wa Korogwe na Watanga, ninyi ni mashahidi. Sasa treni inaenda mpaka Arusha. Tunataka wananchi wa Tanga mfanye biashara na treni hiyo. Tunataka gharama za usafiri zipungue. Unapokuwa na usafiri unaoaminika, wananchi wa Tanga mtaamua unataka kwenda na barabara, unataka kwenda na treni, au unataka kwenda kwa ndege, kwa sababu hata uwanja wa ndege wa Tanga tumepanga kuupanua ili ndege kubwa kubwa ziwe zinatua Tanga. Tanga oye! Usingetoka tu pale, uchumi hujaujengeneza, unaanza kuzungumzia kupandisha mishahara. Ilikuwa ni kujenga uchumi kwanza, uchumi ukaimarika. Ninyi wenyewe ni mashahidi, Wanakorogwe na Wanatanga, kwamba tulikuwa kwenye uchumi wa nchi maskini, sasa ni uchumi wa nchi, uchumi wa kati. Tumefikia hapo kwa sababu ya mipango madhubuti iliyowekwa na serikali chini ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana jana nimezungumza na leo narudia kwenye sekta ya wafanyakazi, kwa sababu uchumi umeimarika, mapato yamekuwa mazuri na miundombinu mingine yote tumeimaliza, afya, mabarabara tunaendelea kutengeneza, maji tunaendelea kutengeneza, elimu bure tunaendelea kutoa. Sasa katika kipindi cha miaka 5 itakuwa kazi pia ya kuboresha masilahi ya wafanyakazi wa Tanzania. Unaanza uchumi kwanza, ndipo utapandisha mishahara. Huwezi ukapandisha mishahara wakati huna hela ya kupandisha mishahara. Hawa wanaozungumza ya kuzungumza hawajawahi kutawala. Wengine hata vyama vyao wameshindwa kujenga hata ofisi tu ya chama chao. Kuzungumza saa nyingine ni rahisi sana kuliko vitendo. Mheshimiwa January Makamba ameeleza hapa umuhimu wa chama kinachoaminika, jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyoaminika. Wasione vyaelea vyaundwa, hata kukaa tu kwa amani. Watu mnakaa kwa amani, la mstarehe, makabila yote, dini zote. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Watu mnakaa kwa amani, kwa upendo. Hicho nacho ni kitu kikubwa sana katika taifa. Kwa hiyo ninawaomba sana Wanakorogwe, Wanatanga, mkiamini Chama cha Mapinduzi, maendeleo ni lazima yapangwe. Usipoyapanga maendeleo hakuna kitakachofanyika. Mheshimiwa Waziri wa Afya amezungumza hapa kwamba tutatoa bima kwa Watanzania wote, na hili limeandikwa vizuri katika ukurasa wa 136 wa ilani yetu. Tusingeanza tu katika miaka 5 ukatoa bima wakati huna madawa, wakati huna vituo vya afya, wakati huna dispensary, wakati huna madaktari. Miaka 5 ilikuwa ni ya kujipanga, na ndiyo maana tulijenga dispensary 1198, tukajenga vituo vya afya 487, tukajenga hospitali za mikoa 10, tukajenga hospitali za rufaa 3, Na kadhalika. Lakini tukaongeza bima, tukaongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Yalikuwa ni maandalizi. Tukaleta vifaa, yalikuwa ni maandalizi. Uongozi ulio wa makini ni lazima upange maandalizi. Usipopanga maandalizi zitakuwa ni ahadi hewa. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tuliamua pia kufanya mkakati wa kuhakikisha mapato ya serikali yanaongezeka kutoka bilioni 850 mpaka trilioni 1.5. Hizi fedha ndio zimetusaidia kuanza kujenga reli ya SGR, zinatumika trilioni 7.02. Hizi fedha ndio zimetusaidia kuanzisha mradi mkubwa wa umeme wa Julius Kambarage Nyerere, trilioni 6.5 zinatumika. Huu mradi ndio umetusaidia hayo makusanyo kuanza kukarabati reli na kununua mabehewa mengine kwa ajili ya kuanzisha safari ya kuja Tanga mpaka Arusha. Makusanyo, nimefanya kazi miaka 5 tu. Kweli ninyi watu wa Korogwe na wa Tanga, watani zangu wengine mko hapa, mnataka kweli nifanye miaka 5 tu nisirudie tena 5 mingine? Nimewakosea nini ndugu zangu? Yaani kutoa elimu bure nimefanya makosa? Kupeleka umeme kwenye vijiji 9,700 nimefanya makosa? Kujenga vituo vya afya 487 nimefanya makosa? Kutoa mikopo kwa wanafunzi zaidi ya trilioni 2.28 nimefanya makosa? Kuileta treni mpaka inafika Korogwe inaenda Arusha nimefanya makosa? Kujenga standard gauge kwa thamani ya trilioni 7 kwenda mpaka Dodoma nimefanya makosa? Kujenga bwawa la Nyerere trilioni 6.5 nimefanya makosa? Korogwe oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wana Korogwe, ndugu zangu wana Tanga, ndugu zangu wa Tanzania, wakati umefika wa kufanya maamuzi. Siku zote nimekuwa nikisema maendeleo hayana chama, kwa sababu tunahitaji amani, tunahitaji usalama, tunahitaji maendeleo. Nimeitoa nchi ikiitwa maskini na tulitakiwa tufike kwenye uchumi wa kati mwaka 2025. Tumewahi. Madini yetu yalikuwa yanasombwa tu pale Tanzanite, walikuwa wanasomba kama njugu. Nikazungusha ukuta, leo mpaka Wamasai wa kina Rais wameanza kupata kuwa mabilionea. Hayo tu nimefanya vibaya. Makusanyo kwenye sekta ya madini imepanda kutoka bilioni 168 mpaka bilioni 560, 527. Maisha ya Watanzania yameanza kuwa mazuri. Mmemsikia waziri hapa anasema vifo vya wakina mama walikuwa nakufa 11,000 kwa mwaka. Roho zao zipumzike kwa amani, mbali ya watoto, kwa sababu hapakuwa na madawa, hapakuwa na hospitali. Tumejenga hivi, nalo ni kosa. Imekuja korona hapa, tukaambiwa tujifungie wote, mashehe wasiende kuswali, mapadri, maaskofu wasiende kanisani, wewe usiende kufungua duka lako.
Mwenye bajaji asiongoze, mwenye bodaboda asiende kuendesha bodaboda yake, dereva wa lori asiendeshe lori. Ukiwa na shamba lako usiende kwenye majaruba. Ukiwa na ng'ombe wako usiwatoe kwenda shambani. Ile ilikuwa ni kifo. Halafu wakawa wanazungumza Waafrika watakuwa mizoga itazagaa kwenye barabara zikiwa zimekufa na corona. Wakasahau kwamba tuna Mungu wetu. Tukasema sisi hakuna cha lockdown au mama yake au mshikaji wake, sisi tunaendelea. Tutamweka Mungu wetu mbele na tutasali. Mungu ametusikia. Leo mnasikia mataifa wanavyokufa na wengine wameanza kutuiga sisi tulivyofanya. Tukacheki mle, nikachukua papai nalo nikalikuta lina corona. Nikampima Kwale, nikakuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo wa kuigiza. Unafikiri watafurahi?